Kuna wale watu mlikutana na nyoka, alikuwa ni nyoka mweupe ana mdomo mweusi njiani. Hiyo ni roho imetumwa kuja kupiga familia yenu yote. Mlikutana na nyoka mweupe afa na mdomo mweusi, na hili tukio mlijua kabisa sio tukio la kawaida. Kimbieni haraka. Sema ni kweli. Ndio.
Nilikutana na nyoka mweupe ana kichwa cheusi.
Wewe ulikutana,
Na nyoka mweupe ana kichwa ana mdomo mweusi.
shikaneni mikono. Hiyo roho ya nyoka ayatoka, achia watu hao, achia hii familia, waachie wote. Wewe ni jini, achia familia. Free kwa jina Yesu. Posaka plaza. I set them free. Free kwa jina Yesu. Posaka taraza. Achia familia kwa jina la Yesu. Achia familia hii. Amen. Simameni juu wanangu. Naomba maji ya upako. Wewe ulikutana nani? Come out. Achia maisha yake. Unafanya nini binti? Eh? I deliver her in Jesus' mighty name. I set you free from today. I declare freedom. Be free right now. Haya ni maji ya moto. Kazi yako nini? Unafanya kwenye mwili wake? Unafanya kwenye mwili wake? Unafanya kwenye mwili wake? Angalia akanunukia watu huko. Na mfungue binti. Free. Asimame yuko huru. Sasa akanunukia watu huko, msogezeni mbele.
Toka binti huyu. Free. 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 In Jesus' mighty name. Amen. Amen. We nyoka ulikuja kufanya nini kwenye kwa yule dada? Eh? Ulikuja kufanya nini? Amen. Asimamishe vitu. Ni vitu ambavyo mnaviona, mnakutanavyo, mnaviona vya kawaida. Sio vya kawaida. Haleluya. Ulishamwona nyoka mweupe ana mdomo mweusi? Eh? Sio vitu vya nini? Vya kawaida. Ndio maana kila ibada ni muhimu uzuri, kila ibada kuna watu Mungu anawafungua. Kwa sababu vifungo ambavyo tumefungwa ni tofauti. Haleluya. Unapoona Mungu ananipa unabii, maana yake kuna watu ambao wamekusudia ibada hiyo afungue. Wote hamwezi mkapona siku moja. Kila siku unapokuja kuna watu ambao Mungu amekusudia. Haleluya.